Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ndugu zangu, tunatoa nasaha fupi muda kama huu, na leo nitaielezea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyo katika Sunan kwa isnadi hasan, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inni lam unha anil buka, mimi mtume wenu sijakatazwa kulia. Yani ikitokea msiba, pamefiwa, sijakatazwa kulia. Na kilio chenyewe kikatafsirika katika hadithi nyingine, kwa maana sio kile cha kelele kelele, bali mtume alionekana kububujikwa na machozi na mihemko ya kulia. Akasema, walakin nuhitu an sautaini ahmaqaini fajiraini, lakini mimi nimekatazwa sauti hizi mbili. Amezisifu kama nitakavyozitafsiri, kwa sababu ameshatamka mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sautaini, sauti mbili, akasema ahmaqaini, za kipumbavu, fajiraini, za uovu. Mtume amezisifu sauti hizi kuwa ni za uovu, za kipumbavu. Moja akasema sautin, ile sauti inda ni'ma, inayotokana na neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani Allah amekuneemesha, umeomba Allah akakubalia maombi, nifungulie riziki akazifungua, nikinge na fitina za watu akakukinga, nizidishie riziki akakuzidishia, hali ya kuwa wewe hukuwa na uwezekano wa kufikia hatua hiyo ila yeye Allah. Baada ya neema hii ikatoka sauti ambayo hiyo ikamkasirisha aliyetoa zile neema. Sauti hiyo akaitafsiri akasema ni laibun, lahwun wa laibun wa madhamiru shaitani. Lahwun ni mambo ya upuuzi upuuzi, wa laibun kucheza cheza, wa madhamiru shaitani, na zile ala za shaitani, miziki hiyo anakusudia miziki. Yani umeneemeka, baada ya kuneemeka sasa ni kuburudika burudani na kujiachia wewe sasa na ti, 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 ti. Basi hivyo unaona raha kabisa, ukasahau ulikotokea na maombi yako ulikuwa unaelekeza kwa nani, na hilo unalolifanya, je, yule ambaye ulimuomba akujalia napenda au vipi? Hili ukalifumbia macho. Sasa hii ni sauti Mtume ameisifu, ni sauti ambayo sitaki kuisikia kabisa, nimekatazwa. Hataki Allah kusikika sauti ya miziki, sijui vitu gani, kwa sababu eti Allah amekuneemesha. Watajaluna rizqakum annakum tukadhibun, shukrani yenu ni kukadhibisha ya Allah. Ya pili akasema sauti sasa inda musiba, wa sautun inda musiba, anapofiwa mtu akaitaja rannatu shaitani, kelele kelele, miungurumo, analia mtu kwa zile kuomboleza. Latumu wujuh wa shaqqu jaibin wa rannatu shaitani, anajipiga piga mtu uso, anachana mifuko, yani nguo zake anachana chana hapa shingoni, anapiga kelele, rannatu shaitani, akaanza kupiga piga kelele sasa, ambazo hizi za kishaitani vile vile, badala ya kuona kwamba Allah amekadiria, Allah ndiye aliyetoa, fa inna lillahi ma a'ta wa lahu ma akhadha, Wa kullu shay'in indahu ila ajalin musamma, ni chake Allah alichokitoa akatuletea, na anachukua mwenyewe, leo anakirudisha mwenyewe. Kila kitu Allah amekiwekea muda maalum. Subira ndo ambayo iko mbele yako. Lakini akaanza maneno, sasa sisi tutamwangalia nani? Sisi tutaelekea wapi? Alikuwa ndo nguzo yetu, sasa ndo atarudi. Hii nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema amekatazwa na Allah, hataki kuisikia. Sasa hizi ambazo nimezitaja, hasa hii ya kwanza, leo ndani ya saumu zetu baadhi ya watu wamefanya kama ndo kiburudisho cha kupotezea muda. Yaani ule muda unapita, basi akikaa kwenye burudani za miziki, anamsikiliza sijui Nature, sijui anamsikiliza nani fulani wale Diamond, mwingine anamsikiliza sijui nani, basi kila mmoja na watu wake na magonjwa yake. Ni haramu kubainishia kwamba hicho kitu ni haramu, ukiacha nyingine nyingine. Lakini watu wamezoea kule kuzoea sasa kunaonesha, yani kunafikisha wakati, kunamfikisha mtu utakapozungumza hata iwe wazi vipi, kwa sababu mazoea inakuwa ni ugonjwa ndani ya nafsi, inakuwa hueleweki. Akitoka muda wa kuwa anapokuwa kule sasa hasikii haya, basi anarudi tena kule kule. Inaweza kuwa unamlaumu teja, sasa ule unga unamsaidia nini? Anakula unga, anakuwa tu kama bata si na nini, ukamshangaa shangaa tu na lakini uovu tu kwa ujumla, kila jambo la uovu umshangae mtu kwa mujibu wa Allah anavyomshangaa. Kama jambo la uovu, yani sheria inakushangaa. Kwa hiyo hili ni katika mambo ya ugonjwa ambayo yametapakaa, watu wajitahidi sana kujiepusha nayo na kumwomba Allah awakinge na fitina za hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoamka siku moja usiku ameshtuka ndani ya usingizi wake, maneno aliyozungumza ndo haya ambayo leo yanatusumbua. Madha futiha al-yawm min al-fitan, fitina gani hii ambayo leo Allah ameifungua, anataka kuwaletea huku duniani, watu wanataka kuwaletea. Alichoagiza asema aiqidhu sawahib al-hujar, waamsheni amsheni waliolala kwenye vyumba waswali, wamuombe Allah, waombe rehma ya Allah, waombe kinga za Allah. Fitna kubwa Allah anaifungua katika ardhi, fitna inayoonekana. Pia ameitaja katika hadithi ya Muslim kwamba fitna ninayoihofia sana kwenu, ma yuftahu alaihim min dunia, ni neema za dunia ambazo Allah anataka kuzimwaga. Allah anataka kumwaga neema katika dunia hii. Inanihangaisha kweli, inanishughulisha sana mimi. Neema Allah anataka kuzimwaga kwenu hizi. Fatatanafasuha, zitakapomwagwa mtaanza nyinyi kugombea, kila mmoja ataka hizi, kila mmoja. Fatuhulikakum, hatimaye zitakuangamizeni hizi neema hizi, zitakuangamizeni. Kama ahlakatihum, kama ambavyo kuna waliotangulia walineemeshwa ina Karuni huko nyuma, neema iliyotolewa na Allah ikawaangamiza. Sasa hii neema naihofia na Allah ameamua kuifungua kwenu. Anazungumza maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya ambayo leo tunaogelea nayo yalikuwa hayajaonekana hata kimoja, hata kimoja. Masimu haya, ma TV, sijui mambo gani, yani yamekuwa ni vitu ambavyo imekuwa ni fitna kubwa. Maneno yapo alishazungumza Mtume wakati huo, na leo ndio sisi tunayaona, yeye wala hakuyaona, alionyeshwa tu kiutume, kwa maana kadha itakuwa kadha itakuwa kadha, yakamtia hofu sana. Leo ndo tumemwagiwa, tunaogelea nayo. Tuwe na tahadhari kweli, kwa sababu yamemshughulisha mtume wetu, lazima na sisi tuwe makini sana. Ndugu zangu, hizi ni nasaha kwa wale ambao wanapenda kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Innama tundhiru man ittaba'a dhikra, maneno ya Allah nasema, hakika maonyo yako unapotoa yanaelekea kwa wale ambao wanaofuata mwongozo wa Allah, wa khashya arrahmana bilghaib, halafu wakawa wanamuogopa Allah hali ya kuwa hawamuoni. Fabashirhu bimaghfiratin wa ajrin karim, Basi mtu kama huyo ambaye ukimkumbusha anaogopa, mtangazie kwamba Allah amemwandalia msamaha. Ubinadamu unaompitia kidogo kidogo ule, Allah atamsamehe yote na atampa ujira mkubwa sana. Sasa ina maana tuwe katika sifa hiyo, tuwe katika sifa ya kwamba tukikumbushwa tunakumbuka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.